Habari, leo tutapika pishi la bisi. Nitabandika sufuria jikoni, kisha nitaweka mahindi ya bisi. Haya hapo. Nitachanganya. Usiweke mahindi mengi sana. Hapo ninachanganya, jiko nimelizima bado. Nitahakikisha mahindi yangu yote yanaenea mafuta. Kisha nitawasha jiko, nitafunika. Hapo nimewasha jiko kama unaona, zimeanza kuchemka. Nimeendelea kufunika. Hapo ninatikisa ili mahindi yakawe sawa. Zimeanza kupasuka, mahindi yameanza kupasuka kama unavyoona hapo. Hakikisha moto wako sio mkali sana wala sio wa chini sana. Pia ni vizuri ukiwa na sufuria nzito ambayo haiunguzi. Bisi zinapasuka na mimi naendelea kutingisha sufuria ili mahindi ambayo hayajapasuka yakae chini. Pia nashauri kama una mfuniko ambao una matundu tumia, kwa sababu huu wangu ni wa kioo. Kama unavyoona zinavyogonga zinaacha mvuke, ule mvuke unageuza kuwa maji. Kwa hiyo inabidi nafunua kidogo mvuke utoke. Ikiwezekana tumia chujio yale ya chuma kufunika. Haya, bisi zangu hizo zinaendelea kupasuka vizuri. Hapo nimefunua, bisi zangu zimesha pasuka zote. Bisi zetu zimeshapasuka na zipo tayari, nitamimina kwenye bakuli. Ukipika bisi, moto wa kwanza weka mkali sana. Alafu zikianza kupasuka punguza moto uweke wa wastani. Hapo ukiangalia mahindi yote yamepasuka, hamna yaliyobaki wala hamna yaliyoungua. Hatua inayofuata nitanyunyizia chumvi kiasi. Nikinyunyizia chumvi nitazichekecha ili zichanganyikane. Asanteni sana kuangalia video zangu, naomba usubscribe.